أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, uhayyikum bitahiyati al-islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-majid ba'da billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo hii ikiwa ni siku au usiku wa Aljumaa mwingine, kama ilivyokuwa ada kwa mashia wote, usiku wa Aljumaa ni usiku ambao wanakusanyika na kujishughulisha na visomo vya ibada mbalimbali, zikiwemo ibada za swala, mustahabati mbalimbali. Moja katika mustahabati ambazo mashia usiku huu wa Aljumaa ni ada yao kukusanyika na kudumisha mustahabati hizo ni hii dua ambayo imetukusanya sisi sote hapa, duau Kumail. Kwa kweli visomo vya dua au vikao vya dua ni vikao muhimu sana, vikao ambavyo jamii yoyote ile ambayo ina mwelekeo wa kibinadamu kwa mujibu wa dini waliokuwa nayo, kwa mujibu wa madhhabu waliokuwa nayo, kwa mujibu wa itikadi walizokuwa nazo, vikao hivi inatakikanwa jamii ile ividumishe. Maombi ni kitu muhimu sana. Maombi ni kitu ambacho kinasaidia vitu vingi sana bila sisi wenyewe kufahamu. Haijalishi ni Muislamu, ni Mnaswara, ni Myahudi, ni nani, lakini kwa mujibu wa ile itikadi uliyokuwa nayo, utakapokuwa ni mwenye kudumisha maombi, basi Mwenyezi Mungu na yeye anakuwa karibu na wewe. Na vile vile tukiachilia mbali umuhimu unaopatikana katika hizi dua, rehma za Mwenyezi Mungu ambazo zinateremka kwa watu ambao wamekusanyika katika vikao kama hivi, tukirejea mutuni zile zile zenyewe za kwenye dua, bil akhas dua ambazo ni maathura min almasumin salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in, tunakuta kwamba mutuni zile zina maneno ambayo lau kama tutayazingatia, maneno yale ni waadhi tosha kwetu sisi, maneno yale ni darasa tosha kwetu sisi, maneno yale yatatufanya sisi tusihitaji tena mtu mwingine kuja kutulingania, kuja kutupa dawa, kuja kutupa waadh.
Na ndiyo maana hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu anavyosisitiza kwa wale watu ambao wanaisoma Qur'ani ni kwamba Qur'ani unaisoma kwa mazingatio, kwa sababu unaposoma Qur'ani kwa mazingatio, zile mutuni za Qur'ani zenyewe ni waadhi tosha kwako wewe, ni darasa tosha kwako wewe. Kwa hiyo hata katika dua hii ambayo tumekusanyika kwa ajili yake na kuisoma, utakapoirejea dua hii utakuta kwamba ina maneno mazito, maneno ambayo kwetu sisi lau tungeliyachukua yale maneno kwa uzatiti, ni maneno ambayo ni waadhi tosha kwetu sisi na wala tusingehitaji waadhi mwingine. Nitanukuu baadhi ya maneno katika dua hii. Tunaporejea kuisoma, kuna maneno ambayo yamepokewa katika hii dua. Al-Imamu Ali anapokuwa katika munajati na Mola wake, anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, wala tafdhahani bikhafiyi mattala'ata alayhi min sirri wala tuajilni biluqubati ala ma amiltuhu fi khalawati min sui fi'li wa isaati. Maneno mazito haya, lau kama tutayaangalia mara mbili mbili. Wanadamu, kama kuna sehemu tunaghafilika, ni ile sehemu ambayo mwanadamu anakuwa yuko peke yake, akifungua dirisha hamuoni mtu, akifungua mlango hamuoni mtu huko nje, hasikii sauti ya mtu. Mwanadamu sehemu hile yuwaghafilika sana, na akadhania kwamba hakuna mtu au hakuna kitu au hakuna yeyote yule ambaye yuko pamoja na yeye. Na pale mwanadamu wakati mwingine anafanya mambo ambayo mambo yale lau kama ukimwambia ayafanye hadharani hawezi kuyafanya. Lakini tunajisahau kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika hadhara ile. Ukiachana na Mwenyezi Mungu, la, wapo malaika, wapo wenye kuhifadhi, wapo ambao wanakuchunga katika kila hatua ya kitu unachokifanya. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema kwamba am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Hivi wanadhania, wanafikiria kwamba sisi zile siri zao wanazozifanya hatuzisikii, ile minongono yao ambayo wananong'ona hatuisikii. Hizo ndizo fikra zao. Mwenyezi Mungu anasema hapana, sio hivyo. Bal warusuluna ladaihim yaktubun, wapo wajumbe ambao wanaandika kila unachokifanya, kila nukta ambayo unaifanya, wapo wanaoandika. Kila jambo ambalo unalifanya, liwe ni kwa siri, liwe ni kwa dhahiri, Mwenyezi Mungu lile jambo analifahamu, anao wajumbe wanaoandika. Wa asirru qawlakum au ijharu bihi, katika Suratul Mulk. Yafanyeni siri maneno yenu, yafanyeni siri au yadhihirisheni. Innahu alimun bidhati sudur, hata kile ambacho bado haujakitamka kipo katika nyoyo yako, Mwenyezi Mungu anakifahamu. Kwa hiyo anawapa tahdid, wa asirru qawlakum, ficheni mambo yenu, kauli zenu zificheni, au la, mkiamua zidhihirisheni, mnaweza mkadhihirisha, lakini msidhihirishe ule waqiiyatul amr, la, Mnadhihirisha bila aks. Unaaga unataka uende Dodoma, kumbe unaenda wapi? Morogoro. Unachokidhihirisha sicho kilichokuwepo katika waqiia. Mwenyezi Mungu anasemaje? Innahu alimun bidhati sudur. Kwa sababu gani? Ala ya'lamu man khalaqa. Wewe si ndo amekuumba? Nani aliyekuumba wewe zaidi yake yeye? Kwa hiyo anafahamu, anakujua hatua zote unazozifanya. Sasa katika yale mambo ambayo tumeyafanya kwa siri, yale mambo ambayo tulijitahidi tuyafiche watu wasiyaone, yale mambo ambayo tuliteleza tukiwa vyumbani mwetu, tukiwa majumbani mwetu, tukiwa sehemu zetu za faragha, Alimamu Ali anainua mikono na kutufundisha kwamba vitu kama vile leo hii katika dua hii ndiyo unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia wala tafdhahani bikhafiyi mattala'ata alayhi min sirri, yale mambo ambayo siri zangu ambazo nilizifanya mimi nikiwa peke yangu, wewe ndiyo ulikuwa ukuziona. Mwenyezi Mungu usinidhalilishe, usinifedheheshe katika jamii. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kukufedhehesha yale mambo uliyofanya katika siri, Mwenyezi Mungu akayadhihirisha, kila mtu akajua, aha, kumbe huyu jamaa falnaudhu billah, kazi yake ni kudhulumu watu, ni kutembea na wake za watu, kazi yake akiwa huko pembeni ni kusengenya, ni kusema urongo. Watu wanajua kwa aina ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua anaweza akakufedhehesha. Hilo liko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo tunamuomba katika dua hii ya leo Mwenyezi Mungu, la tafdhahani, usinifedheheshe Mwenyezi Mungu, bikhafiyi mattala'ta alayhi min sirri min sui fi'li wa isaati, vitendo vyangu vile viovu nilivyovifanya, maovu niliyokuwa ninayafanya, Mwenyezi Mungu usinifedheheshe. Mwenyezi Mungu yafiche, yabakie hivyo hivyo, kama wanavyonukuu watu wa tarikh kwamba hapo nyuma kaum za nyuma zilikuwa zikifanya makosa basi zinaadhibiwa pale pale. Mwenyezi Mungu anawafedhehesha hapa hapa katika huu ulimwengu. Mtu anageuka kuwa nguruwe, mnamuona, unajua kabisa huyu ni wa motoni huyu. Rejea kaumu za nyuma utaona, mitume wa nyuma, mitume waliopita utaona, qaumu Ad, qaumu Lut, qaumu Saleh, qaumu Nuh. Unaona walipokuwa wakikosea mitume walikuwa wakimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu yao walikuwa wakiipata hapa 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 ulimwenguni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad, akamuomba Mwenyezi Mungu atukhafifishie na swala lile. Kwa hiyo ndio leo tunajiona vidume, tunafanya tunachokitaka kwa sababu hatuoni natija ya yale tunayoyafanya katika huu ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukufedhehesha na kufedhehesha, visa vipo. Tunaona kwamba baadhi ya maasumin katika misafara yao ya hija, wafuasi wao wakistaghrab, wakishangaa umma uliokusanyika katika hija, lakini imamu anawaambia la, ni makelele tu anayopiga hawa, hakuna hata mmoja katika hawa ambao ni mahujaji isipokuwa ni wapiga kelele, kwa sababu anaona yule mtu uhalisia wake uko vipi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asitufedheheshe katika yale mambo ambayo tunayafanya kwa siri, min sui fi'li wa isaati. Lakini kama si hivyo, alimamu anatufundisha tena, wala tuajilni biluqubati ala ma amiltuhu fi khalawati, Yale mambo niliyofanya kwa siri, Mwenyezi Mungu usiniadhibu haraka haraka, basi nicheleweshe. Leo hii watoto wako wanakuona baba unageuka nguruwe hapa hapa ulimwenguni, hivi utawapeleka wapi wale watoto wako? Na adhabu shekhe haziji kwamba kwa la Mwenyezi Mungu unaweza ukajiona wewe ni shekhe mkubwa. Kwani wangapi amewatokea shekhe mkubwa kafia gesti na mwanamke tena changudoa, falnaudhu billah. Hii si ni fedheha hii? Wala tafdhahni bikhafi ma tala'ta alayhi min sirri. Ni vitu kama hivi Ustadhi anakuja anakamatwa, anamlawiti mtoto, fali'udhu billah. Hii ni fedheha. Ustadhi wa dini ni fedheha. Haijalishi ni mwalimu wa dini ya Kiislamu, ni mwalimu wa dini ya Kinaswara, ni mwalimu wa dini ipi. Hii ni fedheha. Yaani Mwenyezi Mungu wakati mwingine vile vitu kutokana na uovu uliokuwa unaufanya huko anamwebu wewe. Haya, twendeni sasa, ulimwengu mzima unafahamu. Hii ni fedheha. Vikao vya dua kama hivi vinatusaidia sisi Mwenyezi Mungu mambo kama haya anakuwa anatuletea rehma zake. Wala tuajilni biluqubati ala ma amiltuhu fi khalawati min sui fi'li wa isaati wa dawami tafriti wa jahalati. Dawam tafrit, mtu unapituka mipaka pasi na kikomo. Leo hii unaomba toba, Mungu anakusamehe, kesho unarejea lile lile. Unaomba toba, Mungu anakusamehe, kesho unarejea lile lile. Unaomba toba, Mungu anakusamehe, kesho unarejea lile lile. Hivi ndivyo wanadamu tulivyo. Maasumina wanatufundisha, si kwamba wao walikuwa wako hivi, wanatufundisha na kutuelekeza hivi vitu havifai, hivi vitu havifai. Kwa hiyo unaposoma dua kwa jicho la pili unazingatia zile mutuni za kwenye dua, dua inakuwa kwako wewe ni waadhi tosha. Kathratu shahawat, wingi wa matamanio. Mtihani mkubwa uliotukumba sasa hivi ni huu, wingi wa matamanio, kughafilika kuliko kuwa kwingi. Kwa hiyo vikao kama hivi vinatusaidia mwanadamu, kila unachokifanya jifahamu kwamba wapo watu ambao wanakiangalia kile kitu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Mwanadamu chochote anachokitamka, chochote kile anachokitamka, yupo raqib, yupo atid. Hawa kazi yao ni kuandika tu, lakini pale utakapokuja siku umeingizwa pale, ndugu zetu wenyewe katika ile talakini yao wanakuambia alana yaatika malakani muwakilani. Pale sasa uko ndani pale ndipo sasa unaona lile daftari lako linafafanuliwa, linawekwa wazi. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawm hadid. Unaona jicho la yaqini. Haya ndiyo niliyokuwa nikiyafanya, haya ndiyo mambo niliyokuwa nikiyafanya. Ulikuwa ni mrongo, ulikuwa ni msengenyaji, ulikuwa ni mdhulumaji, kula mali za watu pasi na haki. Leo unayaona, hakuna yoyote ambaye pale anaweza akakusaidia, hakuna. Wanadamu, tutumieni ndimi zetu katika sehemu ambazo zinastahiki. Ulimi ni nyama ndogo sana, lakini unao uwezo wa kupotosha umma wa watu zaidi ya milioni 50. Ulimi tu. Na unao uwezo wa kutengeneza umma wa watu zaidi ya milioni 50. Hasa unapokuwa katika mimbari ya da'wa, unajiita kwamba wewe ni mtu wa da'wa, alafu unautumia ulimi wako katika kupotosha watu, unategemea kitu gani? Haijalishi uko na madhahabu gani, hata uwe ni Mnaswara, hata uwe ni Myahudi, Hata huwa ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, huwa ni muhabi, huwa ni mfuasi wa Ahlul Bait. Hakikisha ulimi wako unautumia vipi? Unatengeneza umma au unapotosha umma? Unakurubisha watu au unatenganisha watu? Shekhe mzima na majigambo yote uliokuwa nayo ya ushekhe, unasimama kusema urongo tu ili umma ugawanyike. Unapata faida gani? Unapata faida gani? Fulani wanafanya hivi, fulani wanafanya hivi, fulani wanafanya hivi. Sasa wewe ndugu yangu, leo hii unajinasibisha kwamba wewe ni shekhe wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Juzi juzi wewe si ndo haya madhhabu ya Ahlu Sunna wal Jamaa ulikuwa ukipinga akida zao? Si juzi juzi tu ulikuwa ukipinga akida zao? Sio wewe ambaye ulikuja katika media, katika vyombo vya habari na kusema kwamba wale ambao wanatawassal na wale masahaba waliokuwa katika vita vya Badri ni wachawi na wanachokifanya ni uchawi. Si ni wewe? Leo hii imekuwaje kwamba wewe leo unadafii masahaba ambao watu waliokuwa wakitawassal kupitia hao masahaba unasema ni wanini? Wanafanya uchawi. Katika media watu wamesajili mihadhara yako ukizungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo kauli unazozitoa zinapingana na waqiia ambao mtu yuko nao, akijinadi kwamba yeye ni katika wafuasi wa Ahlu Sunna wal Jamaa, lakini akida yake inatofautiana na akida ya nani? Ya Ahli Sunna wal Jamaa. Uhalisia ndio huu. Tukitaka kumwangalia huyu bwana Mwarami Mziwanda, tunakuta uhalisia wake ni huu kwamba akida yake na akida ya Ahli Sunna wal Jamaa zinatofautiana, kwa sababu Ahlu Sunna wal Jamaa wao wanaitakidi kwamba atawassul bil anbiyai wassalihin jaiz, wal awliya bil anbiyai wal awliyai wassalihina jaiz. Haina shaka kufanya tawasul na manabii, kufanya tawasul na mawali, wale watu wema. Lakini yeye amekuja katika media akisema kwamba Albadiri ni nini? Ni uchawi.
Nini hukumu ya kusoma Albadiri? Wenyewe wanasema Albadiri ni dua. Lakini ukiitazama Albadiri kama Albadiri, ukiitazama unaona Albadiri ni sehemu katika uchawi.
Kwa maana wanaosoma Albadiri ni nani? Ni wachawi. Sasa ikiwa wanaosoma Albadiri wanatawasali na wale maswahaba, wale wa maswahaba umeweka katika kundi gani? Alafu leo unasema unawadafii maswahaba. Ikiwa mtu anayetawasali na sahaba unamuita mchawi, au maswahaba umeweka katika kundi gani? Una imani kweli na maswahaba wewe? Au unataka kudhihirisha, unadhihirishia umma kitu ambacho hakipo katika itikadi yako? Huu ndio uhalisia. Kwa hiyo watu wamepata kwamba haya madhhabu ya Ahlul Bait, hawa mashia ni kama jisir, tupande tuweze kutimiza nini malengo yetu yaliyokuwepo chini ya carpet. Ndicho kinachotumiwa sasa hivi. Lakini ukija ukiwaangalia uhalisia, hawaupigi vita nini ushia, wanatumia ushia ili kupitia katika nini, kufikia katika malengo yao, kwa sababu itikadi zao huyu bwana Mwarami Mziwanda pamoja na genge lake zinatofautiana na vitendo vyao, zinatofautiana. Ukija ukiangalia katika hafla ambazo wanahudhuria, moja katika hafla wakiwepo mashekhe wakubwa wakubwa na shekhe pia ambaye alitokea kumtetea Shekhe Jongo, mzee mtu mzima na heshima zake, alikuwepo katika kile kikao, akawahitaji mashekhe, akawaambia ni wanafiki, kwamba mashekhe nyinyi ni wanafiki.
La pili, mmekuwa wanafiki. Acheni unafiki, sio wa kweli. Mmekuwa na maneno mimi ninawajua.
Mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa unaitwa ni wanafiki, alafu wewe unajinasibisha kwamba ni katika nani, ni mtu mfuasi wa Ahli Sunna wal Jamaa. Inaingia akilini hiyo? Kwa hiyo Unakuta kwamba kuna kitu ambacho wanakikusudia nyuma ya pazia, kwa sababu huwezi ukasema kwamba wewe ni mfuasi wa Ahli Sunna wal Jamaa alafu mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa unaita nini? Ni wanafiki. Qur'ani inasemaje kuhusiana na watu ambao ni wanafiki? Fi darki al-asfali minan nar. Kwa hiyo wale mashekhe, wewe imani yako kwamba ni watu wa motoni wale, alafu leo hii unasema tuwatenge mashia, tuweni sisi tu, uwe na watu wa motoni. Yani wawatenge mashia wawe na wanafiki. Mmemwona? Yani hizi ndio kauli zake kwamba sisi tuwatenge mashia, tukishawatenga mashia tubaki na hawa wanafiki hawa, kwa sababu yeye amewaita ni wanafiki wale, na akasema pia haogopi. Sasa ukija ukiangalia unakuta kwamba hawa watu wote wana malengo nyuma ya pazia, ndimi wanazitumia sivyo. Wanachokiongea na kilicho katika akida zao ni vitu viwili tofauti kabisa, ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana hata kujibu wanapoongea hawajibu kitu kwa dalili, na walipojaribu kutoa dalili waliteleza. Yaani mtu analeta riwaya alafu anajikingia kifua, kama ni dhaifu si dhaifu watajua wenyewe. Shekhe alimu hazungumzi hivyo. Alimu anafanya bahthi akatahakaki kwamba hii riwaya ni dhaifu au sio dhaifu. Akija anazungumza kwamba hii riwaya ni sahihi kwa 1, 2, 3, lakini kama ni dhaifu sio dhaifu watajua wenyewe. Shekhe ni alimu gani wa hivyo? Hakuna. Yaani ni kwamba anachokizungumza si waqiia aliyokuwa nao, ni tofauti kabisa. Mtanisamee mashekhe, hii mada imeingia katikati leo katika kikao cha dua, lakini sikukusudia kuizungumza, mtanisamee. Lakini alkalamu yajuru alkalam. Mtu wewe kabisa ni shekhe, ni alim, na unajisifu kwa siku unafundisha zaidi ya vitabu 30.
Kwa siku moja anasomesha vitabu zaidi ya 30.
Angalia huyu mtu eti anafundisha kwa siku zaidi ya vitabu 30. Karatasi zenyewe 30 pia afikishi kwenye kuzifundisha. Anakuambia kwa siku mimi njoo pale kwangu ninafundisha vitabu zaidi ya 30. Leo hii hujui kama hizi hadithi ni dhaifu au sio dhaifu, alafu unasema kama ni dhaifu au sio dhaifu watajua wenyewe. Ni akili ya alim kweli hii? Kwa hiyo tunakuta kwamba wana malengo nyuma ya pazia, na ndio maana akajisahau mpaka anapokuja kumtaja Al-Majlisi anasema ambaye pia ni imamu.
Muhammad Bakir El huyu ni katika wanachuoni wakubwa, tena katika maimamu.
Aliyekuambia mashia imamu wao ni Muhammad Baqir Al-Majlisi ni nani? Katatizwa na jina. Alivyoona Muhammad Baqir akafananisha na Al-Imamu Al-Baqir. Kwa hizi Baqir ndo zimemchanganya. Kwa hiyo akadhania kwamba huyu Muhammad Baqir ni Al-Majlisi ndio imamu, ndio yule Al-Imamu Al-Baqir, kwa sababu na yule ni Muhammad na huyu ni Muhammad. Haelewi. Imamu wa Mashia ni Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim. Huyu ndio imamu wa Mashia ambaye ni maarufu bil Baqir. Mtoto wake ni Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq. Mtoto wake ni Musa ibn Jaafar al-Kadhim. Mtoto wake ni Ali ibn Musa ar-Ridha. Mtoto wake ni Muhammad ibn Ali al-Jawad. Mtoto wake ni Ali ibn Muhammad al-Hadi. Mtoto wake ni Hasan ibn Ali al-Askari, ambaye mtoto wake ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif wa salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Huyu bwana Mwarami Mziwanda, huyu ndiyo imamu wa Mashia, sio Muhammad Baqir al-Majlisi. Kama jina la Baqir limekuchanganya, Mashia ni kawaida yao kuwaita watoto majina ya maasumin, El-Baqir, El-Hadi. Sasa alivyoona Muhammad Baqir al-Majlisi na yule kule kwamba ni Muhammad Baqir, akajua kwamba aha, huyu ndio imamu, ndio maana akapiga pale, ambaye pia ni imamu, si imamu wetu. Na kama itakuwa ni hiyo imamu uliyoikusudia wewe, unaweza ukasema kuna wanazuoni pia wakubwa wanaitwa maimamu kama Imamu Shafi, Imamu Malik. Mashia El-Majlisi hajakuwa ni mashuhuri kwa jina la imamu. Ukija kwa Mashia, El-Majlisi ni mashuhuri kwa jina la Allama, El-Allama Al-Majlis, mush imam. Na wapo wengi, Al-Allama Al-Hilli, wapo kina Al-Muhaqqiq. Majlis hajakuwa ni mashuhuri kwa jina la imamu mpaka uje ulete mimi nilikuwa nakusudia hivi. Ni kwamba alitatizika, ni kuto kusoma na kutokuwa na maarifa. Unaingia katika jambo hauna ilmu nalo. Ndicho kilichomkuta huyu bwana Mwarami Mziwanda. Sasa hizi zote ni fitna wanazozitengeneza, lakini nyuma wana jambo lao ambalo wanalolikusudia, sio ushia. Tumia ndimi zao, wanazitumia vibaya. Mwingine naye mmoja juzi, kama mmemsikia, hata ismu ya anna hajui hukumu yake iko vipi,
Ashhadu anna Ali amiri almu'minin waliyullah. Ashhadu anna Ali amiri almu'minin waliyullah.
eti naye pia anawasema mashia, kwa sababu yule bwana Mwarami ameshawafufua wafuasi wao. Anakuja anakuambia wafuasi mashia wa Ali, baada ya kupitishwa sulhu kati ya Ali na Muawiya, mashia wa Ali wakakataa, wakasema la hukma illa lillah. Subhanallah. Yani watu hata tarikhi hawasomi, hawaelewi kitu ambacho wanakizungumza ni kipi. Watu ambao si wa dini wanaingia katika dini na kutaka kuzungumza katika dini, hawaelewi huu msemo umetokea katika vita gani, sababu ya huu msemo kutokea ni nini, lakini wanapotosha umma. Tuweni makini mashekhe, hasa wale mashekhe ambao wamechukua dhima kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao ni muballigh, wajue ndimi zao ni vipi watazitumia kuweza kufikisha ujumbe kwa watu. Aktharu khataya ibn Adam min lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Kwa hiyo tuweni makini, ni jinsi gani ndimi zetu tunazozitumia, ni jinsi gani tunaongea katika jamii, ni vitu gani ambavyo tunaviongea katika jamii, ili jamii iweze kustafidi na vile vitu, ili jamii iweze kustafidi na yale mambo ambayo tunayazungumza. Tusiwe ni wenye kufarakisha jamii, tusiwe ni wenye kuachanisha jamii, tusiwe ni wenye kuleta fitna katika jamii, watu wagombane, kuwe kuna mizozo, kuwe kuna migogoro katika zile jamii. Mashekhe, mtanisamehe sana kwa kuweza kurefusha kuzungumza, mtaniwia radhi kwa sababu hata nilichokikusudia nimejikuta nimeingia kwenye vitu vingine ambavyo sikuvikusudia kuviongea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.